Waziri wa Afrika Mashariki Samuel Sitta amesema ataendelea kupambana na viongozi wanaoendekeza vitendo vya ubinafsi na rushwa vinavyoambatana na matumizi mabaya ya madaraka, mambo ambayo amesema yanaathiri maendeleo ya nchi licha ya utajiri mkubwa wa rasilimali zilizopo nchini. Tuungane naye Dorothy Mali kwa taarifa kamili.
Waziri wa Afrika Mashariki Samuel Sitta amewataka wananchi kuwa na ujasiri wa kuwakataa viongozi wasio waadilifu na ambao wamekuwa na tabia ya ubinafsi unaoambatana na matumizi mabaya ya nafasi zao, ikiwa ni pamoja na kujilimbikizia mali nje ya nchi kinyume cha sheria. Akizungumza katika uzinduzi wa albamu ya Mtu wa Nne katika kanisa la Kinondoni Revival jijini Dar es Salaam, Waziri Sitta amesema pamoja na nchi kuwa na utajiri wa rasilimali za kutosha, ubinafsi wa viongozi wachache unakwamisha maendeleo.
Maisha yetu yakiwa magumu kutokana na ubinafsi, na hasa wa baadhi yetu sisi viongozi. Mtu anakabidhiwa ofisi atuhudumie, badala ya kufanya huduma, kwanza anajiona mkubwa, haonekani. Wananchi mkienda, yule yule aliyekuwa anawapigia magoti wakati wa kuomba kura, sasa anasema hana nafasi au yuko kwenye semina. Huo ni ubinafsi.
Waziri Sitta amesema huduma za jamii zinaendelea kuzorota kutokana na baadhi ya watu waliokabidhiwa dhamana kutotimiza wajibu wao kwa wakati.
Sisi ni milioni 43 sasa. Tulikuwa tunatikiswa na watu hawazidi labda 10 hivi, wabinafsi kabisa hao. Tudhamirie kwamba 2011 na 2012 utakuwa ndio mwisho wao.
Katika uzinduzi wa albamu hiyo ya Mtu wa Nne, Waziri Sitta amechangia kiasi cha shilingi milioni 3. Dorothy Mari, TBC1, Dar es Salaam.
Wakati Waziri Sitta akitoa angalizo hilo mkoani Tabora, jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM, baadhi ya wajumbe wa kamati ya utekelezaji wa mkoa kutoa tamko la kupinga uamuzi wa uongozi wa umoja huo wa kumwondoa Samuel Sitta katika nafasi ya ulezi wa jumuiya hiyo. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora anaripoti.
Ni sitofahamu hii imejitokeza katika jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Tabora mara baada ya uongozi wa juu wa umoja huo kutangaza kumvua ulezi Samuel Sitta kwa kile walichodai kuwa kukiuka maadili ya chama hicho. Lakini hapa baadhi ya vijana wanapinga kuhusika katika maamuzi hayo.
Vijana tunakanusha vikali kuvuliwa wadhifa huo kwa Mheshimiwa Samuel Sitta kwa sababu hakuna kikao chochote cha kikanuni kilichoitishwa kwa ajili ya kujadili swala hili kama ilivyotangazwa na mwenyekiti wa umoja huu wa mkoa wa Tabora Bwana Robert Kamoga katika vyombo vya habari.
Hatujafanya kikao chochote tamka kumtengua wadhifa wa ulezi Mheshimiwa Samuel Sitta wa vijana mkoa wa Tabora.
Hatuko tayari kuendeleza makundi yaliyokuwa yamepita kipindi cha uchaguzi. Sasa tunataka umoja wetu wa vijana uwe mstari wa mbele katika kuzingatia kanuni za umoja wa vijana.
Nje ya ukumbi huu nakutana na mmoja wa viongozi wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Tabora, Daniel Muhina, ambaye anasisitiza kuwa uamuzi wa kumvua ulezi Samuel Sitta ulifikiwa kwenye kikao halali cha kamati ya utekelezaji ya mkoa mara tu baada ya kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Taifa lililokutana hivi karibuni mkoani Dodoma na kuazimia kupambana na viongozi wanaoropokaropoka ovyo bila kufuata taratibu za vikao.
Yale ambayo baraza kuu liliongea maazimio pale Dodoma, ndani ya masaa 24 Mheshimiwa Samuel Sitta akafanya yale yale. Kwa maana hiyo basi, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM Tabora akaitisha kikao cha dharura. Wa kuhudhuria ni wajumbe wawili tu. Mmoja ni mjumbe kutoka Nzega anaitwa Bwana Kumotola na mmoja ni kutoka wilaya ya Urambo anaitwa Birozi. Wajumbe wengine sita nikiwepo mimi hapa tulihudhuria kikao hicho.
Kutokana na sitofahamu hii, nimelazimika kwenda ofisi ya chama mkoa na hapa nakutana na katibu wa CCM mkoa Idi Ali Ame, ambaye anadai kuwa yeye pia ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana mkoa, lakini katika hili hana taarifa wala barua yoyote ya mwaliko wa kikao hicho, isipokuwa amesikia kwenye vyombo vya habari.
Kwa sababu mimi ni mjumbe na sijaona barua iliyonialika kikao hicho.
Ni mjumbe wa vikao vyote kwa mujibu wa kanuni, mjumbe wa baraza mkoa, mjumbe wa kamati ya utekelezaji mkoa. Sasa sijaona hivyo vikao.
Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale